Yeye akajiuliza maswali magumu afu akamweka benchi. Ukisikia huko nyuma utakwambia Shabalala mchawi, Shabalala si nani. Sasa sisi wote tunaona yule ni mchawi au ni kiwango kaka?
Kiwango kile.
Watu wanasema oh, alimroga Misumari. Basi na yeye si aende akamroge.
Kama kuroga
Kuna mrogi? Shabalala klasi yake iko pale kaka. Wanakuja watu wanaondoka, yuko pale Shabalala. Shadrack Boka naweza nikampa excuse kidogo kwa sababu ya ugeni wake.
kwa sababu ya ugeni wake.
Si vizuri, lakini ni mchezaji mzuri. Ila kwa Shabalala klasi yake ipo pale. Yaani kama ni kocha unaangalia experience, ubora, kama nataka fullback ambaye anapenda kushambulia, Shabalala anakupa hicho kitu. Si vizuri. Shabalala madhaifu yake makubwa ni kwenye kuzuia, lakini at least katika siku za hivi karibuni naona amefanya kwa kiasi chake na anafanikiwa. Na mpira wa kisasa ukiwa kwenye timu kubwa ambayo inapenda kutawala mpira kwa muda mrefu, unahitaji mtu ambaye muda mwingi anaweza kazuia. Unahitaji fullback ambaye anapenda kufanya nini?
Kwenda na kurudi.
Kushambulia. Kwa hiyo kwangu mimi nikimwangalia Shabalala, wow.
Ni the best kuliko Boka.
Bila shaka yote.
Kwa maana ya kwamba sasa Young Africans nyuma kule wamezidiwa kwa upande wa fullbacks, kwa Mwenda na kwa Boka.
Kabisa. Kabisa.
Tunaondoka na rudi katikati kwa center back. Kuna Dickson Job pamoja na Ibra Bacca. Kule kuna Che Fondoh Malone anasimama na Hamza.
Mimi naondoka na Ibrahim Abdullah Bacca kwa experience. Sijui ni vizuri eh? Na commitment yake. Napenda namna alivyo. Hawatofautiani na Abdulrazak Hamza, lakini mimi ni shabiki zaidi wa Ibrahim Bacca. Na hata kwenye ubora naona Ibrahim Bacca anaweza kanipa kitu bora zaidi kuliko nani?
Hamza.
Abdulrazak Hamza. Licha ya kwamba hawatofautiani.
Tofautiana.
Naweka hilo sawa. Kwa Dickson Job na Che Fondoh Malone nitaenda na Dickson Job.
Na Che Fondoh.
Kwa nini tena na Dickson Job? Utulivu. Ni kiongozi.
Utulivu wa big brain defender.
Big brain defender. Hana makosa ya kipuuzi puuzi. Che Fondoh Malone ni beki mzuri sana. Lakini Che Fondoh Malone ana makosa mengi binafsi. Ukiangalia kwa Dickson Job, yaone hayo makosa mengi binafsi.
Huyapati.
Kwa kwangu mimi naenda moja kwa moja na Dickson Job bila kupingwa kaka.
Sawa. Nyuma pale katikati naona Yanga ametawala.
Ndio.
Tunakuja juu. Au ngoja nitoke pembeni. Mimi natabiri kitakavyokuwa kikosi.
Sawa.
Japo sidhani kama kitakuwa hivyo.
Haina shida.
Kulia kuna Pacome, kushoto kuna Mzize.
Ndio.
Kwa Yanga hapo. Simba kule kuna Mpanzu, huko kuna Kibu Denis.
Pacome Zouzoua namkubali sana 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 sana.
Profesa.
Profesa Pacome Zouzoua. Mimi binafsi
Nakukumbusha bado ukimzungumzia Pacome ukumbuke goli 5 kule alichokifanyaje.
yangu mimi kwenye kikosi ambacho kitakachoanza ataanza Elie Mpanzu, atakuja Pacome Zouzoua, alafu atakuja Maxi Mpia Nzengeli. Wewe unaonaje?
Kama Mzize umemtoa hapo, umemtoa.
Aziz Ki pia nimemtoa. Elie Mpanzu Kibisawala, huyu ana instincts zote za winga.
Kulia.
Yaani anacheza zaidi kwenye chaki. Skills imejaa pale, technical ability yake ni kubwa, uwezo mkubwa sana wa kutengeneza, top finisher. Why nisianze naye kwenye upande wa kushoto ili kunidumishia mapana ya uwanja. Wakati Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior anatanua kule na huyu mwamba anatembea upande ule kule pia.
Kwa hiyo misi zako hapo. Kwa hiyo unagawa kwamba huko kushoto Mpanzu, kulia Max Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli. Mtu hatari kabisa huyo. Alafu Pacome Zouzoua kwa sababu ni creator, ana uwezo wa kutembea na mpira, ni dribbler, top finisher, big brain. Nini na Pacome Zouzoua?
Namba ngapi? 8 ama namba 10?
Namba 8 wapi hapo? Namba 10 huyo mwanaume anasimama pale.
Sasa kama ni hivyo Azizi hapo nafasi yake mbona sioni
Anaanzia benchi Aziz Ki ni abiria. Niko na mimi siwezi kuwa na Aziz Ki, my brother. I'm telling you.
kabisa.
Ni abiria. Ni abiria, yani timu ikiwa haina mpira, Aziz Ki hana manufaa kwenye timu. Pacome ana manufaa, unamuona anafanya hiyo kazi. Elie Mpanzu unamuona anafanya hiyo kazi. Max Nzengeli ndo kabisa sitaki kuongea. Kwa hiyo timu yangu itakuwa ina balance wakati timu ikiwa haina mpira.
Sawa.
Nimetengeneza balance kwenye kikosi.
Kabwe katikati Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma, Khalid Aucho, Mudathir Yahya.
Yusuf Kagoma, Yusuf Kagoma, Yusuf Kagoma,
Fanyie rangi hapo. Kiungo mgumu.
Yusuf Kagoma atanipa kila kitu, atamwaga jasho lote uwanjani, atatembea eneo kubwa la uwanja. Advantage ya umri, ana experience ya kutosha kwenye ligi.
Atanipa kila kitu.
Sasa utamdabu na nani? Atapacha na nani pale?
Kwa sababu ya experience nitamdabu na Khalid Aucho.
Kwa sababu ya uwezo nataka.
Experience, Khalid Aucho na uwezo na experience pia.
Kwa hiyo Aucho anafichi hapo.
Yeah, yani experience ndio imemtofautisha Aucho na Mudathiri. Yaani kuna muda Aucho anasimama kama kiongozi kwenye eneo lile, atadikteti tempo ya mchezo. Kuna muda atamuongoza, wewe sitaki kufanya hivyo. Kagoma, msubiri kwanza. Sasa hivi tucheze hivi. Aucho, Kagoma. Aucho nitampa majukumu ya kusogea zaidi mbele. Sijui umeelewa vizuri.
Acha Kagoma akichafue huko.
Kagoma anachafua pale, yani Kagoma ndio maana mpaka leo Young Africans wanalia kwa sababu Kagoma waliamini replacement sahihi ya Khalid Aucho alikuwa ni Kagoma.
Kwa Yusuf Kagoma.
Young Africans mpaka leo nakwambia wanacheza bila kiungo mkabaji.
Mkabaji.
Na ndio maana kuelekea mechi ya dabi nakwambia ukweli, Young Africans ni offensive, ni more offensive zaidi. Yaani wanashambulia zaidi na wanapenda kushambulia. Na kama ni zile movies za zamani, Young Africans kwenye wewe ujambazi ningewapa utagawa. Unamfahamu yule jambazi alikuwa anaitwa Tagawa? Acheki mara mbili anakata tu kichwa.
Anapiga.
Yaani ni katili. Yaani Young Africans ni katili wanapoenda kukushambulia. Hawakupetipeti.
Hawakubembelezi.
Hawakubembelezi, wanakuua. Sio vizuri eh?
Yes.
Young Africans ni more offensive. Lakini defensive, sio vizuri. Young Africans sio wazuri hivi sasa. Wana abiria wengi na ndio maana unaona Yanga waliopti kwenda kumtafuta Yusuf Kagoma. Lengo ni kutengeneza balance kwenye timu. Hawana huyo mtu. Tofauti na Simba. Simba kwenye zile movie za zamani kuna jambazi mmoja alikuwa anaitwa Carlos. Alikuwa na dharau sana. Dogo kwenye movie ya Arnold Jeni kitu kama hicho na movie nyingi yupo. Ndio Simba offensive anakupetipeti akifunga vigoli viwili, analizika na nini na nini Simba.
Anakubembeleza, anakubembeleza. Alafu sasa kama kubamiza wanayaleta.
Yanga ile mechi ya Jumamosi mashabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia. Yaani wakiingia kwenye mfumo Yanga anawapasua vibaya mno. Aziz Ki anataka sifa, Mzize anataka sifa, Pacome anataka, Max Nzengeli anataka sifa, Prince Dube ndo kabisa si mlimsema.
Sababu sawa, tuondoke hapo.
Wanakuua.
Kabaki mchezaji mmoja unajua, ili tumalize kikosi.
Sawa.
Namba 9, finisher Prince Dube.
Ndio. Ndio.
Una Ateba, una Dese Mukwala. Mzize alishamchukua. Kwa hiyo tumwache kwenye eneo hilo. Tupeleke hawa kule uliondoka naye kule.
Mzize sijamchukua.
Mzize ulimchukua Max. Yes, Mzize huyo hapo kwenye eneo namba 9.
Clement Mzize
Mzize anaweka nje Mukwala, Ateba
anamweka Mukwala nje, anamweka Ateba nje, anamweka Dube nje.
na Dube mwenyewe. Sasa kama hicho kikosi kiende kacheza ligi kuu ya Uingereza.
Sasa mimi nakwambia naona Clement Mzize anasimama namba 9 pale.
Hatuna kwa Uingereza, hii Bundesliga.
Yaani hiyo sabu sasa, hiyo sabu ya winga yoyote kati ya Max Nzengeli na Elie Mpanzu, mimi nitaopti kwenda na Kibu Denis Prosper.
Sasa hicho kikosi ni mauaji hicho.
Hii timu yangu nataka balance. Yaani unajua ukiwa unachambua mpira, uchambue kiufundi, usichambue kwa sababu za kihisia. Ukichambua mpira kihisia, ndio utaanza kutengeneza timu ambayo haina balance.
Ndio pale unataka tu kwako wawepo.
Yaani mimi nikiwa na Max Nzengeli, nikiwa na Elie Mpanzu, najua hata kama nina Shabalala na Kapombe, kuna watu wanaweza kaja kufanya nini wakawasaidia.
Baba.
Lakini kuna usaidizi pia kutoka kwa nani? Kwa mtu mmoja anaitwa Yusuf Kagoma. Kazi yake ni kwenda horizontal, umeelewa vizuri eh? Anakuja pia na huku vertical. Kuja kufanya nini? Kuja kuzuia kudumisha mapana ya nini ya uwanja. Lakini pia kuna Pacome, dribbler, na Clement Mzize ana nguvu, ana nini na kila kitu. Na kama nitaona haitoshi, Clement Mzize unanizingua, toka Kibu Denis tutasimama kama force number 9. Nenda kasumbuane na wale. Kaka, wapo wachezaji wa Simba wanaingia kikosi cha Young Africans na wanaanza bila shida yoyote. Ambaye hataki ajui mpira huo, tumemaliza. Hatujamaliza, sijamsikia
Jean Charles Ahoua. Hayupo kabisa.
Sio tu sabu. Jean Charles Ahoua kwenye kikosi changu mimi
Haumtaki.
siwezi kumsajili. Naomba niondoke kaka.
Subiri kwanza tumalizie, najua una haraka. Tunamalizia, nataka nifahamu kwamba Kagere kikosi chake wachezaji wangapi wa Simba wapo. Naanza golini. Golini ndio na nani?
Kamara.
Kamara. Shabalala yupo, Kapombe yupo. Katikati una Kagoma. Una Mpanzu. Watano.
Hawatoshi kwenye kikosi cha kwanza.
Basi wewe ushatabiri mechi inaishaje? Ni 5-6.
Sawa, haina shida.
Kwa maana kwamba ni 1-1-1-0 hapo.
Hapana, kwenye swala la matokeo ni 50-50.
6-5.
Ni 50-50.
Twende taratibu, 6-5 kama.
Yaani kwenye swala la matokeo ni 50-50, mzani umebalance namna hii. Kwa sababu wachezaji 11, wangekuwa 12 ningekuongezea Simba Kibu Dennis.
Nimeongezea wengine.
Lakini ni 11. Mzani umebalance 50-50. Ile ni mechi hiyo na kuhakikishia ni 50-50. Yaani yoyote anapasuka.
Tumalizie maswali la mwisho basi. Kuna wengi hawafahamu kuhusu dakika moja. Kocha mpya wa Young Africans Miloud Hamdi. Yeye ni muumini wa mpira gani? Kwa sababu watu wengi wanafananisha na Yanga ya zamani.
Ni offensive transition, offensive transition.
Offense.
Anapenda zaidi kushambulia.
Apate magoli mengi.
Ya, anapenda zaidi kushambulia, sio defensive transition. Muda mwingi sana hapendi kuzuia. Ni mtu ambaye anapenda sana kushambulia. Lakini Fadlu Davids ni kocha ambaye hatabiriki. Yeye anaweza akacheza defensive na anacheza pia offensive.
Anakuja kama haji.
Si umeona vizuri eh? Na anatumia sana mbinu. Hata mechi ya Young Africans naamini kabisa atatumia sana mbinu, yani atatumia sana, atajaribu kufunga funga sana mchezo, kufunga funga sana mchezo.
Sasa la mwisho
Pacome nenda na mtu fulani, sijui Max, kuna wale wachezaji hatari wa Young Africans watatembea nao
tembeeni nao. Sawa, la mwisho kabisa. Kocha wa Young Africans alisikika pia kwenye moja ya press akisema kwamba yeye anafurahi zaidi akishinda 6-5, 4-3, kwa maana anahitaji magoli mengi zaidi. Kuelekea dabi unampa tahadhari gani?
6-5.
Yeye ndio furaha yake.
Ni kweli raha ya ushindi bao yupo sahihi, lakini kwenye mechi kubwa kama hizi lazima uwe na discipline. Usipokuwa na discipline kitakukuta kilichomkuta Mtemakuni.
Kilichomkuta Robertinho, nimalizie.
Kabisa. Robertinho alienda bila discipline akakutana na ngumi bila idadi. Roberto.